Lakini leo ana mambo mengi sana ambayo tunataka tushare naye, lakini pia tunaanza kuona ukubwa wa Mungu kwenye yale ambayo Mungu ameyatenda na yale ambayo anaanza kufanyika ndani yake, lakini pia tunaanza kuona hatima yake ni nini. Maanake kama atakaa na Yesu, huyu pia ni mtumishi tu mmoja ambaye ni mzuri na ataifanya kazi ya Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Hebu kwanza tuanze, baada ya kuombewa unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri kabisa? Unaendelea vizuri mpaka sasa hivi? Sasa labda pengine historia yako ni ipi sasa? Wewe umezaliwa ni mtoto wangapi kwenye kati ya watoto wangapi kwenye familia?
Mimi nimezaliwa ni mtoto wa tano.
Mtoto wa tano. Ni mtoto wa tano kati ya watoto wangapi?
Yaani katika watoto 14.
Katika watoto 14, kwa wewe ni mtoto wa tano. Sawa sawa.
Homa ni kali, nikaenda kulazwa. Maana baba mkwe yuko Tanga mjini, nikaenda kulazwa hospitali moja inaitwa Bombo. Kalazwa hapo nikapata nafuu. Kabla ya kupata nafuu kule hospitalini ilikuwa shida. Sindano hizi wanatoboa hazipiti.
Sasa kwa sababu hizo roho zinataka zifanye kazi na wewe.
Hazipiti.
Ndio.
Wakaweka wakanifunga kamba, nilikuwa kama mkichaa sasa, napiga mpaka manesi. Taki kuwekwa madrip.
Ndio.
Wakaja wakanichoma sindano ya usingizi. Ndio nikawekwa drip. Kuja kushtuka, niling'oa ng'oa zile sindano, tupa tupa tupa. Nikakimbia. Nimeenda kukamatiwa getini.
Ndio.
Haya. Wakanikamata tena wakanifunga kamba, wakanichoma tena sindano ya usingizi. Ndo akicho nisaidia, alikuja mlokole mmoja ndo akaniombea.
Sawa sawa.
Kuniombea ndo ile hali ikapita.
Sawa sawa.
Karudipo nyumbani. Maisha yakawa yanaendelea hivyo. Sasa hata kuna siku ilifanyika hivyo hivyo, baba mkubwa alikuwa ameshikilia huo mkoba akafariki.
Ndio.
Baada ya kufariki, mimi hiyo hali ikawa inanisumbua hivyo hivyo.
Ndio.
Fariki baba mkubwa, ikafanyika hiyo mila ya kuzunguka zunguka familia, ikachinjwa kuku. Kabla ya kuchinjwa kuku ule usiku, mimi nikawa nasema haya mambo haya mimi siyataki Mungu.
Ndio.
Haya mimi siyataki.
Ndio.
Sasa mimi ile hali na mimi kanikuta nikapandisha usiku ule sasa ikatokea sauti kama hutaki. Maana nilikuwa nasema sasa mimi sina hata pa kuishi. Mimi nipo tu, sina pa kukaa, sijajenga. Sasa mnanipa haya madude mimi nayapeleka wapi?
Ndio. Aha. Ndio.
Nikamwambia sasa hayo mnayoyanipa mimi nawapeleka wapi? Sina pa kukaa. Ikatokea sauti ikasema kama hutaki chukua hilo litunguli likubwa hilo wanaita si kizalia.
Kizalia.
Ehe, mbandikia huyo kakaako kichwani. Asubuhi yeye ndo atapokea uganga. Sema haya. Basi nikambandikia. Asubuhi kweli kulivyo kucha yeye ilivyochinjwa yale makuku nini ndo akaangukiwa yeye. Ndo ikawa pona pona yangu sasa. Lakini ilikuwa sio sababu ya kuto kunifuatilia.
Ndio.
Yakaa bado ananifanyaje, ananifuatilia.
Ndio, ndio.
Sasa siku moja huyo mtoto wa tatu huyo akaa ananyonya. Nimekaa nikajikuta tu nimeamka